Mr. Speaker. I'm called Oria tibim, natoka Siaya County. East Gem, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi sasa niko na 26 years, Mr. Speaker. Being that niko na 26 years, Mr. Speaker, mi ni mtu mwenye ako na akili zake. I am accurate and pure, Mr. Speaker. Siwezi simama hapa, Mr. Speaker. Jana niliona watu wanasema ya kwamba Winnie Odinga atafute bwana, Mr. Speaker. Kwani wajui niko? Na and apart from that, Mr. Speaker. Apart from that, Mr. Speaker. Unajua Mr. Speaker, ukiona watu wanadhalilisha sana nini bibi yako kwa social media, unaweza kasirika. Na hao watu kama unajua jana uliongea about Winnie na waeka ndani. Na waeka ndani. Hii ni ujinga, sita tolerate. Speaker, kusema tu kweli, sasa tuache jokes, Speaker. Eti Oburu, Mr. Speaker, mtu ameanza siasa yake since 1974 huko, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi kama Oria, mtu amepelekwa shule akafanya kose zake, nikuje hapa nishike mic, kila mtu ananiona eti mimi niamini Oburu anatupeleka in a good direction. Never. Sina kwa hiyo biashara Oburu, sina. Sina kwa hiyo siko kwa hiyo biashara. Na hata senator wa Siaya anachukua. Hatutaki ujinga. Wazee waende nyumbani. Kwa nini huyu mzee anakuamilia hii kiti? Mr. Speaker, the battle has already been taken, Mr. Speaker. Winnie Odinga already ashachukua ginene crown ya baba yake. Unasikia? Na Mr. Speaker, hii ni kitu unajua wewe kama ni brother yangu. Wewe ni brother yangu mkubwa na niko na mtoto, nikufe Mr. Speaker. Siwezi sema eti nikikufa vitu zote ziende kwako na kutrust aje. Mimi mtoto yangu ndio nitaachilia kila kitu. Na Winnie Odinga hizi vitu anafanya waliongea na baba yake Raila Amolo Odinga long time ago, long years ago, Mr. Speaker. Oburu hakuna kitu anasema. Ona vitu alikuwa anasema kwa Mkunja, anaibisha Wajaluo kwanza. Eti wangapi kono hapo nyuma kono. Hakuna kitu kama hizo, Speaker. Unasikia Mr. Speaker? So Mr. Speaker, huyu jamaa amechoka kusema tu kweli. Oburu is tired. And Oburu must accept the fact that he's tired, Mr. Speaker. Old and tired. Oburu is a demon, Mr. Speaker. Yes, Oburu is a demon, Mr. Speaker. Therefore, yes, a demon. Najua watu wanasema eh. Wacha niwaambie the meaning of a demon, Mr. Speaker. Mr. Speaker, a demon is a person, Mr. Speaker, mwenye akishafika 90 ama 80 years anafikiria kama mtoto, therefore anakuwa control. Oburu sahi anakuwa control na wakina Wanga. Na hao wakina Wanga kuna kitu wameleta kwa ODM. ODM imewasaidia. Hata saa hii venye Winnie Odinga saa hii amechukua hiyo shukani. Raila ana dance juu. Raila aliniletea ndoto jana ya kwamba Oria, mimi nataka mtoto yangu ndiye aongoze. That's why pia mimi nimebadilisha akili. Nilikuwa na support Oburu lakini nimeona na support mtu ameshinda hata baba yangu na miaka. Tunaenda wapi na yeye? Baba yangu akiwa huko nyumbani ako 54 years. Oburu ako 80, sijui 86, 85, 87. Nao watu wamekula chumvi Mr. Speaker, na bado waendi. Hao watu wamekula chumvi. So chenye nataka kuambia Mr. Speaker, hii ODM lazima ilindwe na italindwa na kina Winnie Odinga, wakina Babu, wakina Sifuna, wakina Osotsi, wakina Anthony. These are the fresh blood tunataka kwa ODM. Energetic leaders. Tunataka watu wakisema hii mlango inapigwa teke na inapigwa teke. Ruto ndio mtu chanzo kuu. Ruto unaona amenyamaza. Inamfurahisha sana venye hao watu wako contradicted. Na tutakubali. Mimi nitaweka Winnie Odinga back to back. Lazima hii chama iamuke. Leo hii naenda kuongea na Winnie. Kesho tuko na meeting hapa Jacaranda, Mr. Speaker. Kesho tuko na kamkunji hapa Jacaranda, mimi na bibi yangu Winnie Odinga. Nataka kuambia Winnie Odinga, shikilia hiyo chama. Sisi tuko nyuma yako. Mabudu wenye walikuwa na kutusi hapa na weka ndani leo. Mr. Speaker will not accept handout from anyone to abuse anyone, Mr. Speaker. Winnie Odinga must be respected as a daughter of Raila Amolo Odinga. Hao wakina Wanga wametukaza broad base, broad base, broad base. Broad base inatusaidia nini? Speaker, uliona Winnie Odinga amesemaje? Tunajua mko jobless. Nani? Gladys Wanga kipewanga mic anasema nini? Baba alituacha. Baba alisema.
Kumbafu nyinyi, gibberish. Lazima.